Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakika ikhwani fillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzihitaji au kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wasallam.
Kwa kweli nikwambieni kwamba leo ni siku nyingine tena ambapo tupo katika mwendelezo wa darsa zetu, darsa adhim, darsa ambazo zenye kuwa na faida kubwa kwa kila ambaye atakayesikiliza kwa usikivu wenye kutaka kufahamu. Darsa elekezi, darsa ambazo zinaweza kukufaa. Ni wengi miongoni mwa watu kama si mia, mamia, basi maelfu wamekuwa wakitoa shukurani za dhati kupitia chaneli yetu hii bora, chaneli ya Jamaatul Khairi Online TV ya Nabiul Maarifa. Watu wamekuwa wakishukuru sana, na wanashukuru kwa sababu gani? Kwamba wanafatisha maelekezo ambayo Sheikh Yusuf Diwan akiyatoa pamoja na Sheikh Abbas Al-Kubra na mashekhe wengine ambao wamepewa ridhaa ya kuitumia chaneli yetu hii.
Tayib.
Kumbuka hii chaneli yetu ni chaneli ambayo haturuhusu watu tu ni watu, ili mradi mtu yote tu anaweza akazungumza humu. La, tuna principle maalum, kwa maana kuna watu maalum ambao ndio wanaweza wakazungumza hayo mazungumzo, tukiamini kwamba yanaweza kuwa na faida kwa jamii ambayo imekuwa inapenda kufuatilia mada na darsa katika chaneli yetu hii.
Tayib.
Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji, nikwambie kwamba hii ni fursa adhimu, itumie, na kama unaye ndugu yako, jamaa yako ambaye bado hajapata taarifa hii, basi nikuombe sana sana sana, piga simu, ongea naye, mwambie bwana, ingia YouTube, subscribe channel, andika tu Jamaatul Khair, kisha usubscribe Jamaatul Khair Online TV.
Sahih.
Subscribe hapo, utapata fursa ya kuwa unafuatilia kila aina ya darasa zetu zitakuwa zinaingia humo, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unapata kujua kila kinachoendelea hapa kwenye kisima cha maarifa. Kuna maarifa mengi, alhamdulillah. Kuna watu leo wamefika sehemu ile lengo ambalo tulikuwa tukilihitaji kwamba kullu muslim tabib, basi limekamilika, kwamba watu wengi wanaweza kujisaidia leo. Watu wengi katika mataifa mbalimbali kupitia darsa zetu wanaweza kujisaidia wenyewe wakipatwa na shida na matatizo, na wako watu ambao wanajiombea dua wenyewe, wanaombea familia zao na Mwenyezi Mungu anawasaidia. Na wako watu ambao kwa kuona kwamba hapana, tukipata baraka za shekhe itakuwa ni bora, wako watu wamepata nafasi kubwa ya kuweza kuwakilisha, kupiga simu shekhe, kuzungumza nasi, na kisha wakahitaji wafanyiwe huduma na mikono yetu au na vinywa vyetu, na watu wakafanyiwa huduma kubwa zikatoa matokeo makubwa kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapopokea matokeo mengi, na inshallah tuna dua kadhaa ambazo tumeziandaa kwa watu kadhaa ambao wamekwisha pata mafanikio, wamefanikiwa katika yao baada ya maombi ya dua mbalimbali ambayo tulizofanya katika mataifa mbalimbali. Watu wamekuwa na mfumo bora sana wa kurejesha taarifa za shukurani, na hii ni uungwana.
Alhamdulillah.
Ukiona mtu anafanikiwa baada ya kufanyiwa dua alafu kisha anarejesha mrejesho na anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ni muungwana na Mwenyezi Mungu amemwahidi ziada kwa mujibu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Sahih.
Kwa hivyo tutaendesha dua katika chaneli yetu hii.
Allah anasema wala in shakartum la azidannakum.
Naam.
Alafu tazama haya maneno yalivyokaa tu. Allah anasema wala in, iwapo kama mtamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. In shakartum, in ni harfu jazmi wa sharti, tajzimu fi'lain, awwalu fi'lu shart wa thani jawabu sharti wa jazauhu. Naona
Tena tunasema na ni masbuq bilami alqasam.
aywa alqasam, naam.
Umeona, almasbuq bilami alqasam.
Yani tulijaribu kusoma katika ilmu ya balagha, tuliona kuna mtu ambaye inatakiwa aeleze kwa maneno Mafupi tu kwa sababu ya ule uelewa wake.
Na Mafupi kabisa. Naam.
Lakini kuna mwingine ili aelewe lazima umweleze kwa kumwekea taukidi 2, 3, 4 kutokana na kadiri ya maarifa yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo ukimwona mtu ana tabia ya kushukuru pale ambapo alipomtoka mitihani, kwanza huyo fahamu kabisa ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu ameahidi kuwazidishia, lakini jua huyo ni mwanadamu.
Naam.
Na Mtume anasema faman lam yashkuri nasa la yashkurullah, yoyote yule ambaye hana sifa ya kuwashukuru watu kutokana na hatua waliowatoa.
Naam.
Yani kama mtu amekutoa hatua fulani, upo katika hatua nyingine, lakini ukawa hauna tabia ya kusema alhamdulillah, namshukuru mtu fulani kwa kunitoa katika hali fulani kunifikisha katika hali nyingine, anasema la yashkurullah, mtu wa namna hiyo hawezi hata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Mshindo Diwani.
Naam.
Lakini pia kuna hadithi al-Qudsi imeeleza, Allah anaeleza kwenye hadithi al-Qudsi anasema la yashkurni man la yashkuru man adraktu ni'mati ilayhi.
Naam. Sahih.
Mungu anasema hawezi kunishukuru mimi kikamilifu yule ambaye hana utaratibu wa kuwashukuru wale viumbe wenzake ambao mimi Mungu nimepitisha neema zangu kwao.
Sahih.
Mungu anasema alhamdulillah, Mungu anatosha peke yake. Mungu mwenyewe ndo anasema hanishukuru mimi kama mtu ambaye hana utaratibu wa kuanza kuwashukuru pia wale ambao mimi Mungu nimezipitisha neema zangu kwao.
Neema. Sahih.
Kwa hivyo tuwe na utaratibu wa kwamba tunapopata mazuri kama haya, wallahi ni watu wengi mashallah ambao ni waelewa, wameleta mrejesho mzuri na inshallah wameandaa dua kadha wa kadha tutazifanya, na wameamua kutoa vya kwao kwa ajili ya shukurani tu, na dua zitakuja mtaziona hapa hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makubwa ambayo wamenufaika.
Sahih. Alhamdulillah.
Wako ambao wanashukuru kwa sababu shekhe aliwafanyia au tuliwafanyia sisi wenyewe, na wako ambao wanashukuru kwa kuwa walifuatisha maelekezo tu ambayo yalitolewa wakajifanyia wenyewe, wakawafanyia ndugu zao na yakapatikana matokeo.
Sahih. Naam.
Pia katika hilo wanarejesha kwa sababu wao wasingejua maarifa hayo ila ni Sheikh Yusuf Mshindo Diwan. Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji, kaa mkao mzuri leo kuna darsa moja muhimu sana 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 ambalo litakuja, na alkhairu khairu walau talla.
Al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, hii tunataka niseme, kuna ndugu yangu ambaye yeye anaishi katika ardhi ya Ujerumani.
Naam. Naam.
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amenitumia kiasi cha mzigo kidogo.
Naam.
Unafikia kama kiasi cha dola zinafikia kama 900 hivi au 1000 kasoro, kwa ajili ya kupata chochote katika masala ya iftari na nini.
Naam. Maskini.
Sababu ya msingi ni kwamba anasema wewe ni mwalimu wetu, kwa hiyo sisi tunafuatisha zile taratibu na tuelekeza, na alhamdulillah mimi nimefanya, matunda nimeyaona. Sasa shukrani yangu mimi angalau hiki kidogo nilicho nacho basi naomba nikifanye.
Shekhe, unanikumbusha kama ile SMS nadhani utakuwa umeiona ya huyo jamaa mwingine ambaye yuko, yeye nadhani yuko Australia huyo jamaa.
Aiwa, sahih
Yeye ni ustadhi, ni asili yake ni Tanzania, lakini yupo kule anashughulika na masala haya ya kimaisha.
sahih
Lakini anasema shekhe, mpaka nimetamani uganga na sasa naanza kuendea uganga wa kuwasaidia watu kupitia darasa zenu.
sahih. Naam.
Huyu mtu amekuwa yuko makini sana, anaendea tibu.
Yani tibi maana yake.
Ukisema uganga tuna maana ya tibi, sio uganga huu wa vitu vya ovyo ovyo.
Naam.
Tibi kwa maana ya tiba hizi za kisheria ambazo zipo katika mazingira salama, Mwenyezi Mungu na Mtume wanaridhia.
Sahih.
Nimetamani sana kufanya tiba baada ya kuona matokeo mazuri ya darasa zenu. Kwa hiyo huyu mtu kule alipo anaweza akajipatia riziki zake, akawasaidia watu. Na kumbuka, mtu yoyote ambaye anaifuatilia darasa zetu hizi hapa, akimsaidia mtu hamtapeli, bali anamsaidia kwa sababu anachokifanya ndio kile ambacho ni kiko sahihi, ambacho kimeelekezwa pasi na shaka yoyote.
Sahih. Ni kitu sahihi.
Kwa hiyo tunakwambia alkhairu khairu wa in talla zaman, khairi yoyote ni khairi, na ipokee na uisubiri hata kama muda utachelewa, muda utakwenda.
Utachelewa.
Kuna watu wajifunze, jamani, tujifunze katika mazingira ya dua. Dua Tunapozungumza nini maana ya dua, kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia pia sisi ambao tunaosomewa dua tukoje kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mioyo yetu inasemaje, dhana yetu ikoje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Allah anaangalia pia hilo, lakini anaangalia kwa sisi ambao tunaowafanyia dua, je, dhamira zetu ni kupata kitu chao tu, ni kitu tu, au ni ile dhamira ya dhati kwamba wenzetu afanikiwe?
Sahih.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia haya.
Na Hasanul Basri katika maneno ya hikma anasema, idha aradta yani an ta'rifa husna dhannika ila Allah istimraruka biddua walau taakharat alijaba.
Naam. Allahu akbar.
Hasanul Basri anasema ukitaka kuijua nafsi yako ya kwamba ina dhana iliyokuwa nzuri mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utaijuaje? Istimraruka biddua, ni pale ambapo utapojiona unaendelea sana kumwomba Allah, haukati tamaa wala hauchoki wala haufiki mahala ukaona ah, ndo basi tena. Hapana, istimraruka biddua ni pale ambapo wewe unapoendelea na dua, walau taakharat lijaba, hata kama majibu ya kile unachoomba yatachelewa, wewe haikukatishi tamaa, haikurudishi nyuma, wala haufiki mahala ukaona labda hakuna kilichofanyika. La, bali wewe unasema bado muda wangu Allah hajaukadiria, lakini nitaendelea kumuomba kwa sababu Allah anapenda katika hali za namna hiyo. Basi ukijiona nafsi yako iko hivyo, jua wewe una dhana njema kwa Mola wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Taban.
Lakini kadhalika huyu Hasan al-Basri ana maneno anasema, falamma alimtu anna Allaha qadirun ala kulli shay'in wa ufawwidu amri ilayhi tayaqantu anna umuri qad kanat wa in lam takun.
Wa in lam yakun. Allah.
Anasema baada ya kuwa mimi nimejua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye akitaka jambo huwa anasema tukua likawa, na mimi nikawa jambo langu ninalipeleka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi anasema tayaqantu, tayari nimekwisha pata yaqini. Maana ya yaqini ni zaidi ya imani. Nishapata yakini anna umuri, ya kwamba mambo yangu ambayo ninayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nimepata yakini kwamba tayari amekushakuwa, wa in lam takun, hata kama bado sijaona matokeo yake, lakini maadamu nilomwambia ndo yule ambaye anayeweza, ami yangu najua tayari amekushakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na haya ndio maneno na ndio mfumo ambao mwanadamu anatakiwa awe nao, hasa Muislamu.
Sahih,
Kwa sababu kwa nini uwe na mashaka wakati unafahamu kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir?
sahih, qadir, naam.
Mashaka yanatoka wapi? Lakini fahamu mpenzi mtazamaji kwamba ili tujibiwe lazima tuhakikishe kwamba tunajinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufahamu yafuatayo, kwamba siku zote ukisema dua, nini maana yake?
Tayib.
Ni maombi. Na kama maana yake ni maombi, maana yake hatumiliki maombi. Anayemiliki majawabu, sisi tunamiliki uombaji, lakini hatumiliki majibu.
Sahih, sahih.
Majibu anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa kuwa unaomba, maana yake yule ambaye anayeombwa ndiye anayedhamana ya kukupa leo, kesho, kesho kutwa. Lakini huyu ambaye anayeombwa ametoa utaratibu kwamba mkiniomba katika utaratibu 1 2 3, mimi nitakupeni haraka. Ndio haya ambayo tunazungumza leo.
Na kingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema inna Allaha la yastajibu du'a liman yaqulu da'awtu Allaha falam yastajib li.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hana sifa wala kawaida ya kujibu dua ya mtu anayesema nimemwomba sana Mwenyezi Mungu lakini bado naumwa tu vile vile.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Nimemwomba sana Mwenyezi Mungu, mbona kazi bado sipati vile vile.
Allah.
Nimemwomba sana Mwenyezi Mungu, mbona biashara bado siuzi. Mwenyezi Mungu hana tabia ya kumjibu dua mtu wa staili za namna hii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza weka yakini, huenda kuchelewa kwako kupewa majibu kuna kheri zaidi. Mwenyezi Mungu anajua mahala gani anakupeleka kwenda kukupa majibu, hapo ambapo we mwenyewe kwa nafsi yako utaona kweli ilistahiki wakati huu kuwa ndio wakati muwafaka katika majibu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Darsa muhimu linakuja kwa hurma na utukufu wake Allah.
Taban, mimi naomba tu kwa wakati huu mpenzi mtazamaji, naomba nikupeleke moja kwa moja katika darsa na tutampa nafasi hiyo Sayyid Dr.
Naam.
Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, ambaye hapa leo kuna uchambuzi mmoja mkubwa sana. Kuna kitu ambacho unaweza usiamini. Kumbuka maneno ya Dr.
Al-Baihaqi, al-Imam Baihaqi, haithu qal kwamba sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-iltizam, kwamba sifa ya elimu ni kujua kitu, kwamba hichi kitu kikoje.
Al-inkishaf. Naam.
Sasa kuna watu wana vitu vingi ambavyo vyenye uwezo mkubwa, vyenye kufanya matukio makubwa, lakini maskini ya Mungu hawafahamu. Wanaweza kufanana au tukafananishwa na kama mfano ambao Allah ameutoa kwenye Qur'ani ya punda au farasi au mnyama yote ambaye anabeba, kwamba huenda akabeba mali ya thamani, akabebeshwa midhahabu, mialmasi, lakini maskini ya Mungu angejua thamani ya vile alivyobeba, angekimbia mbio, pengine angekimbia navyo, lakini kwa sababu hafahamu, huenda tu te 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 mpaka anafikisha ule mzigo, wakati akabeba mzigo wenye thamani ya hali ya juu sana.
Kubwa.
Kwa tunasema mpenzi mtazamaji, muda huu tunaingia katika jambo rasmi, na mimi nataka tuchambua ili somo ni kubwa, ni pana.
Hatari. Sahih.
Darsa hili sitaki kulifumbua mimi kabla, nataka shaka ingie mwenyewe kwanza. Baada ya kuingia tutalichangia ile jambo. Ni somo zito, ni darsa ambalo kwa hakika linakuja kujibu maswali mengi ambayo wewe ulikuwa ukijiuliza, kwa nini mimi, mbona mimi, itakuwaje, mpaka lini? Yale maswali manne yale ambayo ndio nataka na wewe kuyafanyia kazi kupitia darsa hili, ambayo nasema cha kwanza, madha, kwamba nini nafanya, nini mimi itakuwa nini, alafu kisha inakuja limadha, kwa nini, alafu inakuja kaifa, vipi sasa, alafu inakuja mata, mpaka lini. Naona kwa hiyo sasa haya maswali haya nini, kwa nini, vipi, mpaka lini, yanajibiwa na darasa hili ambalo tuko nalo muda huu. Wewe kaa tayari kusikiliza. Nampa Sayyid kwanza na muingiza rasmi katika mada kwa kumpa salamu ya ufunguzi, kwa sababu kule kote ilikuwa hatujaanza, ilikuwa tuna rasharashia tu, kama ni mada sasa ndo tunaingia hapa, ilikuwa tunakuweka sawa sawa mpenzi mtazamaji, ili sasa ukae tayari kwa ajili ya kuweza kusikiliza na ukae katika usikivu wa simau taa, usikivu ambao utasema samina wa ata'na, yale mazuri utafanyia kazi. Sayyid, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji wetu muda huu wako tayari na wanahitaji kujua leo kuna nini, tunaingia katika jambo gani, na muda huu wako hadhir, tuingie katika jambo kubwa ili waweze kulipokea kwa furaha na mafanikio makubwa.
Tayyib. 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 Tayyib.
Karibu Sayyid.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, leo nitakuleteni kwenu darsa muhimu sana sana kwa yule ambaye anayetaka maisha yake yawe mazuri sana, basi afate utaratibu wa namna ambavyo tutavyokwenda kueleza leo. Na leo tutakwenda kusoma kitu ambacho wewe unakijua, mimi ninakijua na mwingine anakijua, na inawezekana hata mwanao ambaye ana umri wa miezi 6, mwaka mpaka miaka 2 akawa anakijua. Lakini je, kwa utaratibu gani? Kwa mazingira gani? Katika hali gani? Na si nyingine isipokuwa ni aya ambayo kwa aya hiyo ndiyo ambayo inayofungulia bismillah, na ni aya ambayo yani inafungulia Qur'ani, na ni aya ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala imekuja kwa kasra kwa kuifungua Qur'ani, na ndio ambayo inatupa ishara hata yule ambaye alipokea Qur'ani imekuja kwa aya yenye kasra, lakini kadhalika na Qur'ani yenyewe wakati inafungwa imefungiwa kwa kasra biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Kwa mazingira kama hayo katika hii sasa ni nini hiyo? Hiyo ni bismillahi arrahmani arrahim. Kwa nini tunasema ndiyo aya iliyoifungua Qur'ani lakini imefungua kwa haraka yenye kasra? Naam.
Aya ya mwanzo katika taratibu za Mushafi Sharif utaikuta ni aya inayopatikana katika Suratul Fatiha, na katika hiyo Suratul Fatiha aya ya mwanzo utaikuta inasomeka Bismillahi Arrahmani Arrahim.
Naam.
Lakini kadhalika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambaye mtume huyu ameshushiwa Qur'ani, aya ya mwanzo inashuka kwake Bwana Mtume Muhammadin, aya hii imekuja kwa kasra biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na inasomeka kama ifuatavyo: Iqra, iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika aya ya mwisho ambayo inakuja kuifunga Qur'ani pia imeifunga Qur'ani kwa kasra ya aya hiyo inasomeka minal jinnati wannasi. Sini ya mwisho ina kasra.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tumeona Qur'ani imefunguliwa kwa harufi yenye kasra ambayo ni bismi. Lakini huyu alipokea Qur'ani, aya ya mwanzo imekuja kwa haraka ya kasra, iqra, na tunaona aya ya mwisho inayokwenda kuifunga Qur'ani ni aya imeifunga kwa kasra, kwa maana annasi imeifunga kwa kasra.
Naam.
Nini maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Tayeb, habari tunaanza hapo.
Naam, naam, ndio tunaanza hapo katika kuitazama bismillah ambayo aiwa, naam,
Tunaanza hapo. Naam. Lakini hapo shekhe, mi naona sasa mpenzi mtazamaji anaanza kuelewa kitu kwamba shekhe leo ina maana darasa letu linakaa katika bismillah.
Sahih,
Vipi unaweza kuitumia bismillah?
tayib,
Na ni aya nyepesi kusomeka. Bismillahi arrahman arrahim, watu wengi wanaijua, lakini vipi sasa inakuja kusaidia?
sahih, tayib,
Kumbuka ametuelekeza shekhe kwamba ndo aya ambayo imeifungulia Qur'an na imefungua Qur'ani kwa haraka ya kasra katika B, lakini akasema alishua Qur'ani wakati inashuka aya ya kwanza imeshuka pia na kasra ambayo ni iqra, lakini ikafungiwa na haraka pia ya kasra ambayo ni minal jannati wan nas.
Quran, sahih, kasra, sahih, tayib, sahih, naam, wannasi,
Hapa mimi nataka shekhe aingie rasmi sasa na nikugusie faida ambayo iko ndani yake katika hii bismi.
naam, naam, tatu,
Hii bismi, angalia hizi herufi ngapi? Tatu. Hizi herufi tatu kana kwamba zimezungumza tukio la hatari.
sahih,
Mmoja, tunaona kwamba ukisema herufi tatu hizi B, Sin na mim, utapata kwamba jumla zinatengeneza idadi ya namba 38.
na mim, sahih, tayib,
Naona bwana? Kwa hiyo ina maana hii Qur'ani yenyewe imefunguliwa na password ambayo inayofungua hii Qur'ani ipo kwenye bismillah ambayo ni namba 38.
sahih, 38, sahih,
Kwa maana ukihesabu katika kaimatu ya hijaia utahesabu B namba 2, B namba 2, C namba 12, 2 jumlisha 12 napata 14, alafu mim namba 24, 12 jumlisha 24, 14 jumlisha 24 unapata jumla 38.
hurufi alhijai, tayib, Sini namba 12, naam, sahih, sahih, 24, na 8, sahih, naam,
Bismi, kana kwamba hii bismi ndiyo ambayo imefungua Qur'ani kwa maana ya namba 38.
sahih, 38, sahih, naam,
Lakini kama haitoshi, Qur'ani hii pia tukaona imefungia tena na namba hii hii tena 38 katika Anasi, kwa mujibu wa darsa kubwa na tamu, nuni 25, alifu namba 1, jumla 26, sin 12, kwa maana 38.
hii 38, sahih, naam, sahih, alifu 1, sini 12,
Password imefungua Qur'ani 38, imefunga Qur'ani 38.
38, sahih,
Lakini kwa sababu kuna bismi, kuna b ambayo imefungua, sin imefungia, kuna mim. Mim ni nini? Mim ni alishua Qur'ani na naye ni nani? Muhammad.
Muhammad
Muhammad naye jina lake limewekwa namba ile ile 38.
na 8, sahih,
Kwa maana tukihesabu Muhammad tunapata harufi ngapi? Tatu, biduni takriri kwamba mimu, he na dal.
tatu, aiwa, sahih,
Mim tunapata ni ngapi? Mim ni 24.
sahih,
Naona he ni namba 6.
sahih,
24 jumlisha 6 napata 30.
naam, sahih, 38 kwa namba 8 alipokewa Qur'ani namba 38, Na imefungwa kwa namba na 8.
Dali namba 8. 30 na ngapi? Na 8. Kwa hiyo kumbe imefunguliwa Qur'ani na namba 38, aliyeshushiwa Qur'ani mwenyewe 38, Na iliyofungiwa Qur'ani kwa namba 38. Hapo ndo pana habari tamu hapo.
Sahihi.
Sheikh Diwani, twende.
Mimi nataka leo niwape ndugu zangu ladha ya hali ya aina yake na namna ya matumizi ya kuitumia bismillah.
Taban taban taban.
Wallahi kuna watu wanaona kila darsa linalokuja ahla min ghairi, yani ni tamu kuliko jingine ambalo lilotangulia hapo mwanzo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi nataka leo nende nikakupe siri, lakini kadhalika na maarifa, namna gani utaitumia bismillah kwa wewe mwenye maradhi, yawe mazito yatakavyokuwa mazito, unakwenda kupona biidhnillah.
Biauni llahi alkarim insha Allah.
Lakini kadhalika wewe mwenye hali duni, hali ngumu, maisha magumu, mabaya, mabovu, unataka nawe uwe ni mtu mwenye maisha mazuri, mwonekano mzuri, una kila kitu unachohitaji kukipata kutumia bismillah.
Biidhnillah. Do.
Nataka niende nikakuelekeze kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa tayyib.
Lakini kadhalika wewe ambaye umepewa kesi, ima umefanya kweli na sasa umefungwa au umesingiziwa, basi kupitia bismillah nataka nende nikakuelekeze namna gani unaweza kufanya na Allah subhanahu wa ta'ala akakutoa jela kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Wewe ambaye bila shaka unafanyiwa mazonge ya kila namna, unachukiwa wewe, lakini kadhalika husda unafanyiwa wewe, vitimbwi unafanyiwa wewe, mitihani unafanyiwa wewe, na hata wakati mwingine kusingiziwa yale usokuwa nayo, na kuambia bismillah inaweza kuondosha mashaka hayo. Lakini kwa utaratibu gani? Ndo twende sambamba ukapate ilmu na taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapa mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, wakati nataka sasa kuingia katika taaluma maalum kwa ajili ya bismillahir rahmanir rahim, ili Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Kwanza nataka nikupe baadhi ya maalumat ambayo kwayo naamini ukiyafahamu basi bismillah utaweza kuitumia vema na sio kujisomea somea tu. Tunaambiwa soma bismillah mara 2000, soma bismillah mara 700. Usije ukajaribu vitu vya namna hiyo, utapata madhara. Kwa sababu cha msingi tunachotaka, huyu ambaye anakuambia soma mara fulani, muulize aslul masala, asili ya hisabu anayekwambia wewe uisome hisabu hiyo, anza kuuliza asili ya hisabu hii ni nini biidhnillah, ili usijikute badala ya kujikwamua ndo kwanza unazidi kujididimiza.
Naam. Taban. Imetoka wapi? Naam.
Ndo mmoja akasema ara al-isharat al-bab walakin la ara, yani la ara manfadh, yanasema naona dalili tu za mlango lakini mahala pa kutokea sipaoni.
Naam.
Yani kuna watu wako hivyo.
Kama tayari mtu umejizonga bure.
Aiwa.
Naam.
Sasa hii bismillah unapoambiwa soma tu mara fulani, umewekewa alama ya mlango lakini mlango wenyewe hakuna shekhe. Kwa hiyo ni hatari sana katika mazingira kama lazima tufanye mambo kwa kuona, kwa macho yanayoona.
Naam. Baba.
Biidhnillah Allah atatujalia kila la kheri.
Allahumma amin.
Sikiliza maneno ya bwana mkubwa Al-Alamatul Khatib fi muqaddimati alaiha, katika muqaddima wake anasema bwana mkubwa, qala rawi, amesema rawi, anna awwala ma nuzila ala Adama alayhi salatu wassalam bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma amin.
Kitu cha mwanzo ambacho alichoshushiwa Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam baada ya kutolewa peponi akaletwa ardhini, kitu cha mwanzo alichoshushiwa bwana mtume Adam alayhi salatu wassalam ilikuwa ni bismillahir rahmanir rahim.
Allahu akbar. Mani.
Ndio nakuja kwenye maarifa hapa.
Naam. Haya sasa tukae vizuri hapo.
Naam. Faja'ala yukthiru tilawataha fataba Allahu ta'ala alayhi wa ghafara dhanbahu. Basi akawa anafanya wingi wa kusema bismillahir rahmanir rahim Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam, wakati akifanya wingi wa kusema bismillah, fataba Allahu ta'ala alayhi wa ghafara dhanbahu. Bas Allah subhanahu wa ta'ala akamsameh makosa na madhambi aliyofanya, Allah akamsamehe.
Allahu akbar.
Baada ya kumsamehe Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni miongoni mwa waja wake, mwa manabii wake Sayyiduna alayhi salatu wassalam katika hali za aina kadha.
Taban.
Maana yake hata kama wewe labda mambo yako yanakuwa mazito, yanakuwa magumu, yanakuwa na dhiki, labda kwa sababu ya makosa na madhambi ambayo tunayofanya hapa na pale, Bismillah ni mujarabu sana kuitumia, lakini kwa utaratibu gani? Hili ndo swali ambalo natakia libaki katika kichwa chako ili tuje tupate majibu yake biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. Naam.
Nasema thumma rufi'at ba'dahu, kisha baada ya hapo ile bismillah Allah akaipandisha mahala ambapo katika lauhil mahfudh pale.
Taban, taban.
Kisha baada ya hapo thumma unzilat ala Nuhi alayhi salatu wassalam, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha tena bismillahir rahmanir rahim kwa sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam.
Allahu
Fatalaha wa huwa fi safina, akaisoma bismillah hali ya kuwa sayyiduna Nuhu akiwa ndani ya jahazi. Fastawat ala aljudi, jahazi likaenda likaegama katika mlima na kadhalika, watu wakashuka baada tufan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allah.
Kwa nini? Kwa sababu ya bismillah. Ndio maana tunasema lau ndugu yangu utajua vizuri bismillah, tastatiu an tamshi ala alma, unaweza kutembea juu ya maji, lakini kwa utaratibu gani?
Allahu akbar.
Kwa kusema tu bismillahir rahmanir rahim? Zipo taratibu zake. Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Taban.
Thumma rufi'at ba'dahu, kisha baada yake bismillah ikarudishwa tena katika lauhul mahfudh. Baada ya kurudishwa, thumma unzilat ala Ibrahim alayhi salatu wassalam, ikashushwa tena kwa sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Fatalaha wa huwa fi kaffati almanjaniq faja'ala Allahu ta'ala alayhi nara bardan wa salama.
Allah.
Kisha baada akiwa amewekwa katika ile katika kaffati almanjaniq. Kafatul manjaniq maana yake ni kile kombeo ambayo imetengenezewa mtego, akawekwa pale Sayyiduna Ibrahim ili mtego ule uvutwe kama vile unavyoona mtu anavuta ile manati sahula ile, ili achukuliwe atoswe katika ule moto.
Allah. Manat. Naam.
Sasa akiwa pale akasema bismillahir rahmanir rahim, katika taratibu na mizani ambayo bila shaka tutakuja kuelekeza biidhnillah. Faja'ala Allahu ta'ala an-nara bardan wa salaman, Allah subhanahu wa ta'ala akaujalia moto ukawa baridi na wenye amani kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Taban.
Kwa mujibu huo tunasema hata wewe mwenye maradhi, wewe mwenye mitihani ya hapa na pale, watu wamekuwekea katika kikaango, wanataka wakudhuru, wanataka kufanyia madhara, bismillah ndiyo mpango mzima. Lakini je, inafanywaje? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Kuna namna ya kufanya bismillah walivyofanya manabii, na kuna namna inavyotakiwa kufanya kwako wewe ambaye si nabii wa Allah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam. Taban, taban.
Thumma rufi'at, kisha baada ya hapo ikapelekwa ikarudishwa tena bismillah katika lauhil mahfudh ba'dahu. Thumma unzilat ala Musa alayhi salatu wassalam, kisha ikateremshwa tena kwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam. Faqahara fir'auna wa junudahu biha wa biha falaqa al-bahr, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamteza nguvu Fir'auni kwa bismillah aliyoiweka kwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam, wakawateza pamoja na wanajeshi wake.
Allah. Allah.
Kwa hiyo wewe ambaye una rundo la maadui linakuandama, wewe ambaye una rundo la maadui linahitaji kukudhuru na kufanyia madhara, bismillah inaweza kukuokoa na kuondolea mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa biha falaqa albahru lahu, na kutokana na bismillahir rahmanir rahim ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa Sayyiduna Musa katika fimbo ya Nabii Musa, akapiga bahari ikapasua bahari biidhnihi subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Nini maana ya kupasua bahari? Maana yake Sayyiduna Musa akitazama mbele, njia imefunga, nyuma maadui wanakuja, pakwenda hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala anamletea wahai, bismillah ndiyo mpango mzima, sema bismillahir rahmanir rahim, alafu piga bahari, bahari ikagawanyika vipande vile. Maana yake Hata wewe ambaye inawezekana katika utafutaji wa kazi umefika mahala ukaona hapa ndiyo mwisho, sina tena ujanja, bado njia ipo wazi biidhnillah. Wewe ambaye inawezekana upo katika mazingira magumu mno, kesi imekukalia vibaya, muda wote unasema mimi napotea, basi biidhnillah, bismillah, bado ina nafasi ya kuacha huru kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa taratibu zake.
Ajal.
Na tunayafundisha haya ili ufanye mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie tunaweza, lakini lazima utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ajal.
Thumma rufat ba'dahu, kisha baada ya hapo ikarejeshwa tena katika Lauhul Mahfudh. Thumma unzilat ala Sulaiman alayhi salatu wasalam, fa akhdaa Allahu ta'ala lahu jamia aljinni wal insi wat-tayr.
Allahu akbar.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia tena bismillah Sayyiduna Suleiman, basi akawafanya kwa bismillah viumbe wote wakawa dhalili kwa Sayyiduna Suleiman, wakiwemo wanadamu, wakiwemo majini, wakiwemo na ndege, kadhalika na baadhi ya maeneo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wote wakawa wanamtii. Wewe ukitaka uwe unakubalika katika jamii yako, unataka watu wawe wanakupenda, unataka mkeo awe anakupenda kupita maelezo, au mumeo awe anakupenda kupita maelezo, au kadhalika bosi wako awe anakupenda kupita maelezo, au kampuni yako na kazi zako, viwanda vyako viwe vinapendwa na kila mmoja biidhnillah. Bismillah inaweza kuyafanya hayo kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wote watakuwa chini ya amri yako, wanakutii, wanatekeleza matakwa yako, wanakubali kile ambacho nachoeleza kwa hurma na utukufu wa Allah.
Jalla jalaluhu.
Hii ni bismillah rahmanir rahim katika hali za namna hiyo.
Hapo shekhe unanikumbusha kitu kimoja katika bismillah, hata hawa mashaitani ukijua namna ya kuitumia unaweza kuamrisha, unaweza ukawaamuru wakatoka katika mwili, katika nyumba.
Naam, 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 sahih wa mwanadamu sahih.
Na hata kuna majumba mengine ambayo hayakaliki, yako majumba ambayo yamekaliwa na maumar hayakaliki kabisa.
Hayakaliki sahih.
Bismillah ukitumia vizuri, mpaka mtu mmoja akasema bismillahi almubdil likulli zajiri walkasibi almahabbati walkamali, naona wabihi arju intisar min ba'di dhulli, naona wa ta'ati khalqihi dana wa ala banil jinni ad'ukum jami'a biqudrati rabbana maula almawali.
Zahir, naam, sahih. Min dhulli, naam. Waal, naam. Jamia, naam. Mawali.
Naona mambo kwamba kumbe hata bismillah hii inaweza ukatoa amri, nyie mashaitani, nyie majini, maumar ambao mpo ndani ya nyumba hii mnasumbua watu wasilale vizuri, toka nje haraka sana.
Haraka sana ondokeni.
Ukijua siri namna ya kutumia, wanatoka nje spidi ya hatari.
Sheikh Sabasibu El Kubra, wewe una kumbukumbu nzuri sana tulipokuwa katika ardhi ya Salala nchini Omani.
Naam. Naam. Okay.
Nafikiri umebaini sana katika masala hayo na yalikwenda vizuri sana. Kuna nyumba ambayo ilikuwa haikaliki, unakumbuka nyumba ya bwana mkubwa
Na Sheikh Omani imekuwa ni mtindo. Omani nyumba nyingi sana zina shida kama hiyo, kwa sababu Salala kikumbuka hata pale Imam Rui na tulikuwa pia ni pale Mabel na penyewe kuna shida.
Sahih. Aiwa,
Yaani hizi nyumba zinakuwa zina shida sana, na watu walikuwa wanapigwa bakora pale, ilikuwa hapalaliki usiku, hatari.
ilikuwa hiyo shida zinafanana. Sahih, sahih.
Kwa hiyo ni nyumba nyingi zinachezewa, mambo ni makubwa inshallah.
Bismillah ilifanya maajabu makubwa, lakini kwa utaratibu gani?
Naam.
Twende sambamba upate taaluma na maarifa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, thumma rufat, kisha baada ya hapo bismillah ikarudishwa tena katika Lauhul Mahfudh. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala, thumma unzilat ala Isa alayhi salatu wasalam, fakana biha yubri'u al-akmaha wal abrasa wa kana biha yuhyi al-mauta biidhnillah tabaraka wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ikateremshwa tena kwa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, na kupitia bismillah kwa Sayyiduna Isa akawa anaitumia kwa ajili ya kuponya maradhi yaliyoshindikana zama hizo. Yani hata hicho hilo mnaloliona gonjwa linaloitwa corona, katika bismillah shekhe haliwezi kukaa.
Hamna kitu hapo.
Wewe angalia Tanzania tulivyoifukuza corona, piga dua za maana, corona imekimbia Tanzania.
Piga dua, piga asbabi, Allah anafanya majambo.
Allahu akbar. Na Allah amjalie rais wetu bwana mkubwa John Pombe Magufuli, Allah amtie nguvu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na mjalie kheri nyingi na salama na mafanikio, na insha Allah kabla ya kufa kwake atamke shahada.
Allahumma amin.
Allah atajalia kheri kwa hurma na utukufu.
Allahumma amin.
Manake ukitazama matendo yake yani yana silsila nzuri sahihi sahihi kabisa biidhnillah.
Yana kila sababu yule aipate janna kwa Mwenyezi Mungu. Shahada tu. Na inshallah Mungu ampe shahada.
Naam, inshallah Mwenyezi Mungu atampa hidayah kwa hurma na utukufu wake inshallah. Kwa mazingira kama haya, bismillah, kwa mujibu wa Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam, ndo ambayo ilikuwa inaponyesha wagonjwa. Kwa hiyo wewe mgonjwa unahisi labda maradhi yako, una kansa, figo zimevimba, ini limesinyaa, sijui bandama zimevimba, ngozi imeharibika, mifupa inauma sana na maradhi yatakavyokuwa, bismillah inaweza kumaliza mashaka yako, yawe ya kichawi, yawe ya kibaioloji, yanamalizika kabisa. Lakini kwa utaratibu gani? Ndo twende sambamba biidhnillahi alkarim.
Lakini unaamini?
Hilo ndo swali la msingi.
Mpenzi mtazamaji, unaamini?
Naam, hilo ndo swali la msingi.
Narudia tena, unaamini?
Na mimi nasema hilo ndo swali la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Na
Lakini kadhalika wakana yuhyi almauta, alikuwa kwa bismillah anahuisha watu waliokufa. Nini maana ya kuhuisha watu waliokufa? Hii ni lugha kwa Sayyiduna Isa. Yeye alikuwa ni nabii na huu ni mmoja katika muujiza wake ili watu waweze kumwamini, alikuwa anahuisha waliokufa. Lakini sasa nini maana kwa mimi na wewe ambao hatuna daraja wala cheo cha unabii? Kwa bismillahir rahmanir rahim inaweza ikahuisha mipango iliyokufa, inaweza ikahuisha utajiri uliokukimbia, yani inaweza ikahuisha ahadi ambazo wewe umeahidiwa lakini hazitimii.
na ahadi
Bismillah inaweza kuhuisha. Wewe ukiona labda ulikuwa ni tajiri mkubwa, una pesa, unatajika, lakini utajiri ule ukawa umekufa, basi bismillah ina uwezo wa kwenda kuufufua upya utajiri huo na ukawa katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
biidhnillahi alkarim. Naam.
Thumma rufi'at, kisha ikarudishwa tena katika baitu, katika lauhul mahfudh. Thumma unzilat ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha ikateremshwa sasa kwa sayyiduna Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Fakanat lahu fathan adhima, ikawa kwake Bwana Mtume Muhammad ndio ufunguzi mkubwa wa kila jambo.
Do. Allahumma aftah lana bih.
Faman arada an yaftah lahu amran falyaqul bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma aftah lana bih.
Mimi nasema ukitaka kufunguliwa jambo katika kila kitu ni lazima uwe na utaratibu bora wa kuisema na kuijua na kuitambua kimaarifa bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma aftah lana bih.
Wa aqsama Allahu ta'ala annahu la yusamma biha mu'minun illa burika lahu fihi. Na kadhalika Allah akaapia kwa bismillahi hiyo hakuna yoyote katika waja wake ambaye atakayehitaja kwa maarifa na ujuzi na kwa taaluma, ila mtu huyo atapewa baraka kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hataisoma yoyote kwa maarifa min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa huwa yatlubu hajatan illa qudiya Allah wa qada Allahu hajatahu.
Allahumma amin.
Na akawa anatafuta jambo fulani, anataka Allah amkidhie haja zake, Allah ampe anachotamani. Hakuna yoyote katika ummati Muhammadin atakayejua njia na taaluma na taratibu za kuipitia bismillah, ila haja zake mtu zitakidhiwa, tena fil wakti, katika muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa naingia sasa kwenye taaluma, ni namna gani sasa tunakwenda kuitumia bismillah, na hili nitalifanya darsa la awali tu, lakini baadaye huko sasa tutakuja kuichambua bismillah tutakapofika katika darasa zake yenyewe namna ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ambayo ilitengenezwa kutokana na harufi 10, yani b, sini, mim, alifu, lam, he, re, he, nuni na ye. Hizi ni harufi 10 ambazo zimeitengeneza Bismillahi Arrahmani Arrahim. Lakini ndani ya harufi hizi 10 ukisoma yenyewe Bismillahir Rahmanir Rahim kuna hurufu mukarrar, kuna harufi zilizojirejea rejea. Katika harufi zilizojirejea rejea ukizihesabu Bismillahir Rahmanir Rahim utakuta zote hisabu inakuja namba 19 Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka wewe ambaye umevurugikiwa mipango yako, mali zako, umefungwa bila sababu au sababu zinaonekana lakini umefungwa, ila tunahitaji kunusuru. Lakini kadhalika au wewe mwenye maradhi umekata tamaa, unahisi uwezekani, na tuwe basi biidhnillah. Hizi ndio taratibu bora, wewe unakwenda kunusurika biidhni. Hakuna gumu mbele ya bismillah, hii nakwambia kabisa.
Taban. Taban.
Hakuna gumu mbele ya bismillah. Cha msingi ni kujua njia gani zinakwenda kufanyika biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, bismillah mara kadhaa, yani ili itoe majibu ya haraka na kwa utaratibu ambao tunaokwenda nao, ni lazima ishirikishe aya nzito katika aya zinazopatikana ndani ya Qur'an. Maana yake ni Ayatul Kursi.
Allahu Akbar.
Nilisema siku moja kuna taaluma ile Allahu nuru samawati wal ard, ile nilisema siitoi mpaka watu watoe mzigo, lakini hii nitatoa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwenyezi Mungu atakupa malipo makubwa kufanya kazi hii.
Tayib. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunasema bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka wewe ufanikiwe majambo yako, isome na uifanye kwa utaratibu huu biidhnillah. Kwanza ichukue Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina tisu jumalin, kwa maana ina sentesi 9. Sentesi ya kwanza inasomeka kama ifuatavyo: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya kwanza hiyo. Ya pili, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ya pili hiyo.
Tunaziita nukta hafiz.
Naam.
Naam.
Ya tatu, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Ya nne, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Ya tano, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya sita, wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Ya saba, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ya nane, wala yauduhu hifdhuhuma. Ya tisa, wa huwa al-aliyul azim.
Taban.
Hizi ni sentesi 9 zinazoitengeneza Ayatul Kursi. Sasa wewe ambaye unataka mafanikio, una maradhi unataka ya kuondoke, una shida, mitihani imekuandama, maadui ndo kila kukicha wanakutamani ili uweze kupata madhara, sasa unaweza kunusurika na mashakili kama hayo biidhnillah, kwa bismillah. Sikiliza, tunapotazama jumla au sentesi ya mwanzo katika Ayatul Kursi ni sentesi ambayo ina maneno, ina harufi 25. Ni sentesi ambayo ina harufi 25 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya 25? Lakini bismillahir rahmanir rahim ina harufi 19. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba wewe ambaye unataka kuondokewa na matatizo, kwanza unapotaka kuitumia hii bismillah utafunga masiku matatu, saumu ya masiku matatu. Kwa maana utaanza siku ya Jumatano, utafunga na siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Na kila kipindi cha sala utakuwa unasoma utaratibu ambao tunakuja kuelekeza kwa muda wa masiku hayo matatu. Siku ile ya nne ambayo ni siku ya Jumamosi ndio utafata sa utaratibu utakaoelekeza, na hii inatakiwa biidhnillah upate wanyama 9 kutokana na uwezo wako, ngamia 9. Kama huna uwezo wa ngamia basi upate ng'ombe 9. Huna uwezo wa ng'ombe basi upate kondoo 9. Hauna uwezo wa kondoo basi upate mbuzi 9. Au kulluhum biadadi almadhkur, au wote hawa kwa idadi. Yani kuna mtu ana uwezo anaweza akapata ngamia 9, akapata na ng'ombe 9, akapata kondoo 9, akapata na mbuzi 9. Yani zote anaweza kuwapata kutokana na uwezo wake, na hii ndio inakuwa tamu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kisha baada ya kuwapata hawa sasa utafanya nini? Utakuwa unasoma hivi. Utaanza Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum Hii utaisoma mara 19 kwa maana kwa idadi ya harufi za Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah.
Kisha baada ya kumaliza kusoma mara 19, kisha utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 25, kwa maana kwa hisabu ya harufi za Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya sentensi ya mwanzo katika Ayatul Kursi. Unaona zinavyokwenda vice versa katika mazingira kama haya. Kisha baada ya hapo sasa utasoma dua yake hii ifuatayo. Utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka bifadli Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihaqqi Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihaibati Bismillahir Rahmanir Rahim wa bimanzilati Bismillahir Rahmanir Rahim irfa' qadri wa yassir amri washrah sadri ya man huwa kafha ya ansad hamim an sin qaf alif lam mim alif lam mim sad alif lam mim ra ha mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Allahu akbar. Allahumma amin. Amin. Amin.
Kisha baada ya hapo utasema Allahu dhul haibati wal qudra bisirril jabaruti wal azama ij'alni min ibadika almuttaqin wa ahli ta'atika almuhibbin waf'al li kadha wa kadha.
Do.
Hapa unataja shida yako. Waf'al li, ya Rabbi, nije nifanyie jambo kadha, mja wako fulani amefungwa yuko jela, ya Rabbi muondoshe jela. Wewe unajua ni hila na ujanja gani ambao utakaofanyika, mja wako aachiwe huru huyu.
Allahu akbar.
Ya Rabbi, mimi na maradhi, wewe unajua ni hila gani na ujanja gani utakaofanyika, ya Rabbi uniondoshe katika maradhi. Ya Rabbi, maadui wamenizunguka kila pande, wanaweza kunidhuru, ya Rabbi wewe ndio unajua ni hila gani na ujanja gani utakaotumika uniondoshe katika mabala haya biidhnillah.
Allahu akbar.
Ukishasoma hivi sasa, kama ni ngamia, unachukua ngamia mmoja anachinjwa. Bismillahi, Allahu akbar, anachinjwa kama kawaida. Kisha baada ya hapo utakwenda katika sentence namba 2 ya Ayatul Kursi. Sentence namba 2 inasomeka la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sentence hii ina maneno 16. Maneno haya 16 kwa maana utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara yani utasoma sentensi hii mara 19. Kisha baada ya kuisoma hii sentensi mara 19, kisha utasema Bismillahir Rahmanir Rahim mara 16. Ukishamaliza mara 16, kisha utakuja tena katika dua yake Bismillahir Rahmanir Rahim Allahumma inni as'aluka bifadli Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihaqqi Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihaibati Bismillahir Rahmanir Rahim wa bimanzilati Bismillahir Rahmanir Rahim irfa' qadri wa yassir amri washrah sadri ya man huwa kafha ya ansad hamim an sin qaf alif lam mim alif lam mim sad alif lam mim ra ha mim.
Amin. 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 Amin.
Unakuja lahu la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mara ya mwanzo tusema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sentensi ya pili unaendelea pale pale. Baada ya kufika hapo unasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum.
Tayib, Sheikh Yusuf Diwan, hapa kwa faida ya mpenzi mtazamaji, mi kuna kitu hapa nakiona, uone share baina ya bismillahi na Ayatul Kursi, wallahi ni ajab kabisa.
Naam. Tayib. Sahih. Sahih.
Katika hili neno sentensi namba 2, la taakhudhuhu sinatu wala naum, tafsiri yake Mwenyezi Mungu hapitwi na mwaka, yani hapitwi na wakati Allah, na wala hazeeki wala halali, yani yupo up to date kila wakati, anaona, hasinzii, hapitwi na chochote.
Naam. Sinatun wala naum. Sahih. Wala hazeeki. Sahih.
Lakini katika maajabu bismillahi, Sheikh amesema ina jumla na ya harufi 10 na ngapi? Na 9, na zile mukarara.
19.
Katika maajabu kwenye hizi 19 harufi manqutu ziko harufi ngapi?
Tayib. Naam.
3, ambayo ni b na ni nuni na ye.
3. Naam.
Sasa hebu toa 19 toa 3 unapata ngapi? 19 19 tukitoa 3 tunapata 16.
16. Toa tatu inakuja 19.
Kana kwamba sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ayatul Kursi kipengele namba 2 Allah anazungumzia kwenye 16 hii ambayo tumeona hapa ipo kwenye namba 16, ambapo hii 16 manake Mwenyezi Mungu anaonesha uweza wake halali, hashindwi, hazeeki, yuko tayari kukusaidia wewe, kukupa utakacho vile ambavyo utakavyotumia.
Naam. Tayib. Sahih. Sahih.
Bismillah.
Tayib, tayib.
Naam.
Lakini kadhalika biidhnillah, sentesi namba 3 katika Ayatul Kursi ni sentesi inayosomeka ma lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Sentesi hii imetengenezwa kutokana na harufi 22. Harufi 22 maana yake ni nini? Utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 19, alafu utasoma
Lahu ma fi samawati.
lahu ma fi samawati wa ma fil ard mara 19, alafu utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 22.
Naam. 22. Naam.
Kisha baada ya hapo utasoma dua yake bismillahir rahmanir rahim Allahumma inni as'aluka bifadli bismillahir rahmanir rahim. Kisha baada ya hapo utachinja ngamia watatu, kama itakuwa ni ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, inategemea na uwezo wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utakwenda sentence namba 4, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi.
Naam.
Sentence hii namba 4 ina harufi 24. Maana yake utaisoma sentesi hii mara 19, alafu utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 24 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha utasoma dua yake, alafu utachinja chinjo lako la kama itakuwa la, yani chinjo lako kama ni ngamia au kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, nategemea na uwezo wako, utachinja wanne huyo sasa.
Naam.
Kisha baada ya hapo utakwenda sentensi namba 5 inasomeka ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Sentensi hii ina harufi 21. Maana yake utasoma sentensi hii mara 19 na bismillahi utaisoma mara 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha utasoma dua yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Baada ya kuisoma utachinja kichinjo cha 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tamam.
Kisha utakwenda namba 6, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa. Hii sentensi hii utaisoma mara 19, alafu utasoma bismillahi mara 28, kwa sababu sentensi hii imetengenezwa na harufi 28.
Naam, tamam.
Kisha baada ya hapo utasoma dua yake, alafu utachinja kichinjwa cha 6 biidhnillah. Kisha utakwenda wasa kursiyu samawati wal ard. Sentensi ya 7 hii imetengenezwa na harufi 21. Kwa maana hiyo utasoma wasi'a kursiyu samawati wal ard mara 19, alafu utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 21. Kisha baada ya hapo utasoma dua yake, alafu utachinja kichinjwa cha 6 cha 7. Kisha baada ya hapo utasoma wala yauduhu hifdhuhuma. Wala yauduhu hifdhuhuma ni sentensi imetengenezwa na harufi 12. Kwa maana hiyo utasoma bismillah, yani sentensi hii mara 19, alafu utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 12, kisha utasoma dua yake. Baada ya hapo utachinja kichinjwa cha 8. Baada ya hapo utakwenda sentensi ya 9, wa huwa al-aliyul azim. Ni sentensi ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala imetengenezwa na harufi 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kutazama vizuri katika bismillah, kwa maana sentensi hii utaisoma mara 19 na bismillah utaisoma mara 14. Kisha baada ya hapo utasoma dua yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumaliza kusoma dua hiyo utachinja kichinjwa cha 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
9.
Baada ya hapo, ndugu yangu, ile nyama sasa ambayo umechinja vile vichinjwa utaigawanya lilfuqarai wal masakin, kwa watu mafakiri na maskini na wale dhaul haja ambao wanahitajia wapate angalau biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndugu yangu, namuapa Allah kwa utaratibu huu, jambo lolote ambalo wewe unaliona zito basi litakuwa ni jepesi, hata karatasi utaiona ni nzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akidan.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, wewe unakumbuka mnamo Miaka 8 au 7 hivi iliyopita katika ardhi ya Kahama.
Naam, naam. Kahama. Kahama.
Sahihi kabisa, naam. Katika ardhi ya Kahama kuna mtu ambaye yeye alifanya makosa ya mauaji. Baada ya kuwa amefanya yale makosa, sasa yule bwana akaenda mahakamani akafanyiwa, yani kesi ile ikasomwa. Baada ya kusomwa ikaonekana huyu bwana akahukumiwa, lakini hukumu ambayo alihukumiwa ilikuwa afungwe miaka 33, ilikuwa hivyo.
Naam.
Nakumbuka ilikuwa miaka 33.
33.
Baada ya hapo, wakati huo mpaka tunakuja kukutana sisi na familia ile, ishapita miaka 3, yule bwana yuko ndani, yuko jela miaka 3. Lakini tukaja tukaelezwa kwamba ilikuwa kadha kadha, tukamwambia inatakiwa mseme ukweli. Unajua hili swala jinsi mambo yalivyo, ukitaka usaidiwe kihakika ni lazima uwe mkweli.
Uwe muwazi.
Kama ulifanya kweli, sema nilifanya kweli. Na hata yule binti ambaye wa Mombasa pale, nafikiri unakumbuka vizuri yale matukio mazito mazito.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo baada ya hali za namna ile, basi tukaja kuona nao ambao tayari yule bwana kaisha kaa jela miaka 3.
Naam. Miaka 3. Naam.
Lakini alhamdulillah wakatueleza, tukawaambia kuweni wa kweli katika sala. Yani katika majambo yako yeye ndugu yangu, ukitaka yawe sahihi, jitahidi kuwa mkweli. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa anafanya biashara mathalan, anakwambia shehe, nataka umfanyie tu kadua kadogo tu, kadua kadogo tu. Yaani huyo ni mtu ambaye hata hajielewi anachotaka kukifanya ni kitu cha aina gani. Kadua kadogo ndo nini? Sasa baada ya kutueleza tukawaambia tuambieni ukweli, basi wakatueleza ukweli ulivyokuwa. Tukawaambia basi inshallah sisi tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunahitaji fanyeni utaratibu. Tunahitaji wapatikane ngamia 9 au ng'ombe 9 au kondoo 9 au mbuzi 9. Wale mabwana wakasema kweli sisi uwezo wa ng'ombe tunao, kwa sababu ng'ombe sisi tunafuga ng'ombe 9.
Naam.
Tukamwambia basi haina tatizo, kama ili inawezekana jambo limekwisha hilo. Kweli mashehe? Naam.
Khalas.
Basi tukamwambia hamna tatizo. Wakaletwa wale ng'ombe pale, insha Allah tukapanga utaratibu, tukawaeleza gharama zinazohitajika. Alhamdulillah, wakaminyana minyana kidogo, ile gharama ikapatikana. Basi tukafanya pale jambo, alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi ndugu yangu, hii bismillah ina muujiza na maajabu mazito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haikupita wiki, Allah subhanahu wa ta'ala alifanya muujiza. Yani wale kina mama wanatupigia simu wanalia kwa furaha. Unajua kuna kulia kwa huzuni na kulia kwa furaha.
Naam.
Ndugu yetu ametolewa, ameachiwa na hana kesi, hana hatia. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli ni mambo makubwa kabisa ambayo yaliyofanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini ndio hivyo, bahati mbaya tu baada ya kumfanyia mtu masala haya yake achamnyokea, hana mpango tena na wewe.
Hakumbuki shekhe. We mtu kama huyu kwa alipotolewa, ilipaswa kabisa kwamba mtu uone awe ni mtu mwenye kufanya tashkiri, lakini tokea baada ya hapo hatujui hata saizi yuko wapi, anafanya nini. Hebu angalia binadamu tulivyo. Lakini mtu ametoka sehemu ya hatari kabisa. Lakini nikwambie mpenzi mtazamaji, wallahi haya tunayozungumza hebu yafanye ili uweze kuona ukweli wa haya tunayosema.
Sahihi.
Kama una uwezo, kaa chini, fanya haya ambayo tunazungumza, mwenyewe utayaona haya. Lakini ukisema ufanyiwe, kumbuka tunasema kila wakati kwamba lazima ugharamike.
Ugharamike. Sahihi.
Intushghilin nasa taghramu thamana, ukimshughulisha mtu au ukishughulisha watu katika jambo lako wewe kwa mazingira yalivyo, utagharamia thamani.
Thamana.
Kwa hivyo hii dua sio maskhara. Lakini nikwambie kwa nini hata mfumo umeweka ngamia saa 9, ng'ombe 9, zimewekwa hizi kondoo 9, mbuzi 9.
9, kondoo 9 au mbuzi 9.
Hii isikutishe au isikubabaishe katika mazingira ya ufahamu wake. Ni kama unavyoona hata mfumo wa janna pia Mwenyezi Mungu ameziweka kwamba zina tabakati. Vitu vikiwa na tabakati manake ni ishara ya kuonyesha utofautiana wa ubora.
Sahihi. VIP wa ubora. Sahihi.
Ukiona kuna tabaka manake kuna ubora na ubora na ubora na ubora. Kwa hivyo ina maana kama unavyoona mtu, tuchukue mfano mwepesi kwa watu ambao wako Tanzania.
Sahihi.
Mtu ambaye anatoka Mwanza kuja Dar es Salaam, ukitumia basi unafika, ukitumia taxi private car unafika, ukitumia pikipiki unafika, lakini hata ukitumia baiskeli pia utafika, hata kwa miguu pia utafika.
Sahihi. Unafika. Sahihi. Utafika. Utafika. Na hata ukija kwa miguu utafika. Sahihi.
Lakini na ukitumia ndege utafika.
Utafika. Sahihi.
Tofauti ni nini? Kwamba wewe ukitumia kwa miguu unaweza kufika Dar es Salaam kwa miezi 6, miezi 4, 5 mpaka 6 ndio unafika Dar es Salaam, kilomita kama 1500.
Sahihi. Sahihi.
Lakini ukitumia Baiskeli huenda kuchukua mwezi hivi au kabla ya mwezi ukawa umefika kutokana na mazingira mwenyewe ulivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukitumia private car ni ndani ya masaa kadhaa kwa siku hiyo hiyo unaingia.
Mm.
Ukitumia basi pia ni masaa kadhaa kwa siku hiyo hiyo pia unaingia.
Mm.
Lakini umechoka na mazingira ya shida.
Mm.
Lakini ukitumia ndege ni ndani ya lisali moja dakika 10.
Mm.
Ndege zile kubwa labda zile Bombardier yale ni kama lisali moja dakika 10 tu.
Mm. Bombardier. Mm.
Kwa ndege za kawaida hizi ndio unakwenda kwa lisali moja na nusu pengine. Kwa sababu hebu angalia ndani ya lisali moja na nusu umefika Dar es Salaam, lakini haujachoka, haujachafuka, uko salama, uko vizuri kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa muda mfupi mno. Lakini tuende tukaangalie kosti zake kwamba ukipanda basi Mwanza to Dar es Salaam ni shilingi ya Kitanzania 45,000 kwa gari nzuri, basi nzuri 45,000 mpaka 50,000 pia VIP unafika.
Ya gharama, naam. Naam.
Lakini sasa angalia wewe unafika kwa shilingi 45,000, 50,000, lakini ni siku nzima na usumbufu mkubwa utaupata ukiwa njiani.
Mm.
Lakini kama utatumia usafiri wa ndege, maana ni muda mfupi mno, utapanda na utafika pasi na shaka yote. Lakini wakati huo kumbuka kwamba gharama ya ndege inaweza kuwa kuanzia 300,000, 280,000, 300,000 na wakati mwingine hata zaidi, kutokana na mpaka 400,000 kutokana na mazingira ya rate ya siku hizo.
Mm. Na kuendelea mpaka 400,000. Mm.
Unaona?
Naam.
Kwa ina maana 400,000 hii inakufikisha Dar es Salaam kwa wepesi, kwa muda mfupi, lakini pia kwa mazingira ambayo haujachoka, haujachafuka. Ni mfano kama unavyoona hizi ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kwa mwenye uwezo anafanya haya.
Mm.
Na kadri ambavyo ukiona una jambo kubwa, maana yake hata maandalizi yako yatakiwa yawe makubwa.
Makubwa.
Una kesi nzito, maandalizi yako chukua lile jambo zito.
Tayib.
Una jambo kubwa unahitaji, chukua una maradhi mazito, una mahitaji makubwa, fanya maandalizi makubwa.
Una maradhi mazito. Mm. Fanya maandalizi. Unajua kuna watu shekhe huwa wanachekesha sana. Yaani mtu mwenyewe anaona kabisa jambo lake ni zito, alafu anataka jambo lake lifanyike kwa wepesi sana, alafu anasubiria baadaye aanze kulalamika na kulaumu kwamba nimefanyiwa, haikuwa. We jambo lako ni zito, kwa kuwa ni zito linatakiwa pia lichukuliwe kwa kiwango cha uzito namna lilivyo.
Na ndipo hapo unaona shida kubwa ya watu. Huwezi kuwa wewe tayari unakwenda kupambana na wanyama wakali alafu unabeba wembe.
Alafu una kiwembe
Haiwezekani. Hivi inaingia akilini kwamba utadhurika na wembe, hawezi kukupa msaada wa aina yoyote.
takudhuru tu.
Naona, na ndio maana kuna wakati mwingine si watu tunarudisha watu.
Sahihi.
Mtu anapopiga simu, shehe, nataka utusaidie, tukiona kwamba tumempa conditions zetu, taratibu zetu bana, kwa mazingira hayo msaada wako wewe ni 1 2 3.
Mm. Mm. Sahihi.
Tukiona kwamba huyo mtu anakuwa mimi bana ni bora tusifanye.
Na ndio maana tunatoa taaluma afanye mwenyewe.
Jamani, ni bora wewe fanya mwenyewe, kwa sababu hautolipa gharama yote.
Sahihi.
Si wewe mwenyewe bwana, utafanya utaratibu ule ambao unatakiwa, utaandaa mambo yako.
Sahihi. Mm.
Lakini tukufanyia sisi lazima utoe gharama. Na wakati huo kuna mazingira makubwa. Hizi chakula hii sadaka, baada ya mtu kama amefanyiwa dua kama hii hapa, ikiwa patachinjwa, wanapewa watu wapate riziki, na kama unaweza hata zile nyama wanapogawiwa wale watu, basi wapate japo kupata chakula cha siku ile kama unaweza.
Mm. Mm. Sahihi.
Maana jukumu pia la kuwafungia, kama ni mchele, anapewa nyama na mchele na mafuta na nini, au na kiasi cha kuweza kununua chakula siku ile akala.
Naam.
Wale watu wakila wakasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ya kwako yanakwenda.
Wewe kwako yanakwenda sahihi kabisa.
Penzi mtazamaji, tosheka na haya, na kwa sababu uchambuzi wa bismillah bado unaendelea, Sheikh hapa alipofika bado ndo kwanza tunaanza kuichambua bismillah. Ina mambo mengi sana. Kuna hizi hurufu almanqut ziko ndani yake, zina maana gani?
Mm.
Zina utaratibu gani? Kuna masala mengi ambayo yako humu, Sheikh anatakiwa aendelee kuyachambua kwa faida yako. Na ukitazama sasa hii bismillah, hizi idadi zote hizi zote ziko katika hizi harufi za bismillah, zote zipo, na ukiziangalia humu unaziona kwa macho ya uoni, ndio uone bismillah inavyokompea pamoja na Ayatul Kursi.
Mm. Zina maana. Sahihi. Kursi sahihi.
Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji, nikusihi tu kwamba fanya wingi wa kusubscribe channel yako hii pendwa kabisa ya Jamaatul Khair Online TV, kwa sababu hapa ni Yanabiu Almaarifa, ni kisima cha maarifa. Tuna imani mazuri na makubwa utayapata, lakini na wewe ukifanikiwa kuwa kama wenzio ambao wamepiga simu, ambao wameomba kabisa ifanyike dua kadhaa kwa ajili ya wao kutoa shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Hata kama haukufanyiwa na sisi, umefata utaratibu huu, umejifanyia mwenyewe, ukafaulu, basi pia piga simu, shukuru.
Mm.
Amma bi ni'mati rabbik hadith, atahaddath bi ni'mati llahi shukra.
Fahaddith. Naam. Shukran. Mm.
Shukuru. Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni pamoja na kuelezea neema Mungu ambaye aliyekupa, kile kizuri ulichokipata, kusema alhamdulillah, nashukuru. Kuna moja mbili tatu, hii inakuwa wewe ni mja mwenye kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Nikwambie tu kwamba tukutane katika namba 2 ya uchambuzi wa bismillah hivi karibuni inakuja, ili upate faida zaidi. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.